Kama umetoka kuzungumza dakika chache kitu kizuri kabisa, lakini hili swali kabla sijaliuliza watu wanaweza wakasema tumeunga hizi clip. Geuza tu shingo hapa. Huyu alovaa bips huyu nyuma anakimbilia mpira huyu ni nani?
Inonga.
Enoch Inonga. Ehe, yule pale huyu hapa, huyu anapokea mpira huyu Shabalala, si ndio? Ehe, yule pale alikuwa ndani Moses Phiri. Huyu mbele ya Duchu, huyu mbele ya nani huyu hapa katikati?
Chama.
Clatous Chota Chama. Turudi sasa kwenye swali langu la msingi. Kuna watu ambao hawatutakii mema. Kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea huko mtaani, huko maeneo, na miongoni mwa wachezaji ambao taarifa pia zimekuwa zikimwathiri kwa maana kuguswa sana ni Henock Inonga Baka pamoja na Clatous Chama. Pengine labda kama kuna wachezaji wengine kwamba wamesimamishwa hapo na timu, taarifa nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Sisi tupo mazoezini na wachezaji hawapo wanaonekana, na wewe msemaji upo. Hebu lizungumzie nalo hili.
Ya, ukishafungwa na mpinzani wako tena ukifungwa kwa idadi ya magoli ambayo umefungwa, vitu vingi vinasema vina erupt, vitu vingi vinazuka. Mambo mengi yatazungumzwa na ndani ya wiki hii mengi sana yataongelewa, mengi sana yatazushwa na kuzungumza. Na unafahamu huu ni ushindani, lakini ndani ya ushindani kuna maadui zetu vile vile ambao hawatutakii mema, na wakifahamu ya kwamba tuna mchezo siku ya tarehe 9 kwa maana kesho kutwa. Kwa hiyo wanafanya wanavyoweza kuhakikisha kwamba tunakosa utulivu katika kambi yetu. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba Sports Club, ni wakati sahihi wa kuchuja taarifa. Usipokee kila taarifa kwa sababu wabaya ni wengi na wabaya ni watu, na wote hawa hawaitakii mema Simba Sports Club. Tumefungwa, lakini wakifahamu ya kwamba bado tupo katika mbio za ushindani, kwa hiyo wanatafuta vitu vingine vingi vya kuhakikisha kwamba tunapoteza kabisa mwelekeo na hatimaye tupoteze malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Taarifa ambazo zimeshika kasi hii leo ni kwamba Inonga amesimamishwa, Chama amesimamishwa, sijui Kapombe, sijui nani. Niwaambie tu wana Simba kwamba vijana wako mazoezini wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida, wakijiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club. Yote ambayo yanazungumzwa yanasalia kuwa ni maneno yenye lengo maksusi kwa ajili ya kutupotezea utulivu.